Tutafafanua yote mazuri tumeyafanya, lakini tutatumia muda huo pia kueleza changamoto ambazo tumekumbana nazo. Lakini siku ya kesho ndugu John Pombe Joseph Magufuli atatumia nafasi hiyo kesho muhimu kabisa, na kwa mara ya kwanza katika kampeni hii tunapoanza Chama chetu cha Mapinduzi sambamba na vyama vingine vile vidogo vidogo ambavyo pia kwa kweli vitakuwa vinashiriki kutusindikiza katika kampeni hii, ataueleza umma wa Watanzania mambo makubwa mara tatu zaidi ya yale ambayo tumeyafanya katika miaka mitano kutoka 2015 mpaka 2020. Atatueleza maono yake, maono ya Chama cha Mapinduzi na namna yanakuja pamoja chini ya uongozi wake yeye sasa mgombea wetu, tukienda kuomba dhamana kwa Watanzania kwa maana ya serikali zote, zote mbili, kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uongozi wake, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutakwenda Zanzibar, tutaanza na zoezi hilo pia, lakini pia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza la Wawakilishi hapo baadaye ratiba itakayo tumeiweka sawa sawa, lakini pia madiwani kote nchini Tanzania. Kwa hiyo nilipenda niseme ya kwamba Tanzania na wana CCM tuna jambo letu, na ukitaka kujua jambo hilo ufike hapa uwanja wa Jamhuri. Kama ambavyo unaweza kuona hapa, maandalizi yanaendelea vizuri sana. Hakuna chama kimsingi ambacho kimeshafikia kiwango hiki cha maandalizi ya kampeni yake kwa mara ya kwanza, kwa sababu hata watani wa jadi kiukweli tumefuatilia leo kule Dar es Salaam mambo ni mpeche mpeche, lakini hapa tutakuwa na wageni mbalimbali maarufu. Hapa ndio jukwaa kuu ambalo kiongozi wetu pia atatumia jukwaa hili kuzungumza na wana CCM wa Tanzania, ndugu zetu wa Dodoma na ulimwenguni kwa ujumla. Lakini upande wa kule mbele kabisa, upande wa kushoto ukiutazama uwanja, liko jukwaa jingine, kizungu anasema dedicated, yani kwa mahususi kabisa kwa ajili ya ndugu zetu wabobezi, watu mabingwa kwenye tasnia. Lakini kwa ufupi tu ningesema kwa uchache, kesho tuanze na wale wadogo, kwa mfano ambao chama chetu kinatoa fursa pia kwa vijana wetu hawa kuonyesha vipawa na vipaji vyao na karama, ili wao pia wajulikane kwa wengine.
Ya sanaa.
Sasa hivi tuna wasanii 200 ambao wameimba nyimbo za Chama cha Mapinduzi, lakini tuna wasanii hao 200 wameimba nyimbo sasa zimefika 720 ambazo nazo tumeziweka kwenye flash, kile ki flash kidogo, ambazo nchi nzima sasa zimeshakaribia kwenda huko. Kesho tutakuwa na, nitasema tu kwa uchache, watu ambao wameeleza mambo makubwa sana kuhusu nini kimefanyika katika miaka mitano kwa lugha rahisi, nyepesi, tamu ya sanaa. Ndani ya Uhuru, ndani ya hapa Jamhuri ambapo tuna jambo letu, Hamza Kalala atakuwepo, Mrisho Mpoto atakuwepo, Masanja Mkandamizaji atakuwepo, Lava Lava atakuwepo, Beka Flavour, Shilole, Mbosso, Chidi Benz, Bill Nass, Shetta, Jinako, Maua Sama, Barnaba Classic, Nandi, Joti, Ali Kiba, Konde Boy na Diamond Platnumz. Sasa hebu niambie, na muda ni mchache mno, mambo yatakuwa mengi na muda ni mchache. Kwa hiyo nimesema tu karibuni sana kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu na mgombea wetu wa CCM katika uchaguzi huu kwa nafasi ya urais, ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, safu ya uongozi ya Chama cha Mapinduzi taifa na hapa Dodoma kwa mahususi, na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, karibuni sana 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 sana. Kuanzia saa 1 kamili asubuhi milango itakuwa imekwisha kuwa wazi ili upate nafasi nzuri ya kuweza kufuatilia mambo haya makubwa na mazuri ambayo yanaandika historia ya Dodoma na yanakwenda kuvunja rekodi ya Dodoma tangu tumeingia hapa makao makuu rasmi ya serikali na chama chetu. Kesho mapema kabisa saa 1 fika hapa, utaratibu ni mzuri, tutaingia kwa urahisi. Tukishatulia tutaliamsha hapa jambo letu kama ambavyo tumelipanga. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.